Na ni Jumamosi ya Februari 3, wanamichezo tuko hapa tunajuzana yale yote ya kimichezo ambayo yametokea, yale yanayotarajia kutokea na yale yote ambayo yanatuzunguka kupitia viunga mbalimbali vya kimichezo. Mimi naitwa Morris, niko hapa na shabiki kindakindaki, shabiki lia lia, shabiki wa kugalagala au shabiki au niseme shabiki wa kufanyaje?
Mimi
Kuna shabiki wa kulialia, kugalagala, kindakindaki.
Mimi ni shabiki wa mfano.
Shabiki wa mfano.
Ambaye shabiki anapaswa kuigwa. Shabiki alioa na anayekuja na mke wake uwanjani na ndio mke wake halisi, sio kimada. Kwa hiyo mimi ndio shabiki wa mfano Tanzania.
Bana, kwenye shabiki wa kuoa hapo, hebu kwanza tuache kwanza, maana tarehe 14 bado.
Hiyo Februari.
Februari 14 siku ya wapendanao bwana.
Wapendanao. Sisi tunapendana kuanzia tarehe 1. So mpaka siku hiyo utakuta vimada wengi, maua mekundu mengi. Hapana, sio kila siku.
Na ukiletewa maua mekundu unapokea?
Sisi tuna maua tangu kipindi hicho. Yaani kwa sababu ua la kwanza ni mtoto, tuna mtoto mmoja. Kwa hiyo ile ua tosha kabisa. Hao wengine wa tarehe 14, tarehe 15 wanaachana, wanaanza kulia. Na sijui.
Bwana, niko hapa na shabiki wa Yanga Official Mume. Mimi naitwa Morris, kama nilivyokuambia nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV. Tuko hapa kujadili michezo. Kama nilivyokuambia niko na Official Mume. Mzee, karibu ofisini.
Asante. Kwanza hongereni kwanza. Ni ofisi ya mfano kama vile unavyoona mimi shabiki wa mfano. Ni ofisi kali sana. Bwana Kishamba wana ofisi kali kuliko watu wote, kuliko media zote unazozijua wewe Tanzania.
Bwana.
Hao ndio Kishamba tunawasifia kabla hawajafa.
Mimi ni nani nikukatalia wakati nyinyi ndio mnazunguka kwenye hizi media?
Nyinyi wengine mnafuata.
Okay. Bwana, shukrani sana. Karibu, nadhani ni ndo mara ya kwanza eh?
Ndo mara ya kwanza, ndo maana nimeona vitu vikali namna hii.
Okay. Bwana, karibu sana.
Mimi nilijua hapa BBC bwana.
Hapa.
Niliona michoro yenu mekundu mekundu kidogo, sio rangi za blue, nikajua hii BBC. Kumbe naona hapa Kishamba Media. Na vitu vizuri kusema kweli.
Bwana, shukrani sana. Karibu sana, hapa ni nyumbani na jisikie huru.
Nishajisikia huru, hamna shida.
Bwana, jana tumeshuhudia mbungi bwana, wananchi wakilala na viatu. Unajua kulala na viatu unaweza ukafungwa au ukatoka sare kwenye mchezo ambao unauhitaji kweli kweli. Bwana, wananchi bwana jana wametoka jasho na wamelala na viatu, alafu tukio ambalo limetrendi na lina trendi kwenye mitandao ya kijamii bwana, mmewadhulumu wale watoto goli lao.
Kwanza ile ni ligi, yani kulala na viatu sisi au kusuruhu, yani katika ligi yani mbaya usifungwe, lakini kusuruhu alafu ni ugenini Kagera. Kwanza sisi kupata pointi moja tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuhusu kwamba tumwadhulumu goli, goli sisi hatujakataa kwamba tumefungwa tukasema hapana ile sio goli. Kutokana na marefa jinsi walivyoona, mpira ni mchezo wa kasi. Kwa hiyo hata kama inatokea labda bahati mbaya mtu amekwatuliwa, refali ana macho yale ya kurudia rudia, au linesman hawezi kurudia tukio ambalo lilitokea ni la kasi sana. Kwa hiyo wanaoweza mambo hayo ni VAR, ambao ndo wanaweza kufanya kwamba turudie. Tunaona hata AFCON yanatokea matukio ya kutatanisha sana. Refali anaenda kujiridhisha, anarudia, anaridhisha. Refali anaweza kusema penalty, sisi wananchi tukasema ile sio penalty. Ama refali anasema ile sio penalty, sisi wananchi tukasema ile penalty. Kwa hiyo kwamba kuna uzembe wa marefali, lakini kuna pia kuna vitu vinavyotokea ni hivyo, huwezi kuvikwepa. Hivyo ni vitu vimetokea automatically kwamba vipo. Kwa hiyo kuna marefali pia tusiwabeze sana, kwa sababu wale nao binadamu, matukio yanaweza kutokea kasi. Ile inavyorudiwa rudiwa ndio wewe huku nje unajua kabisa kumbe ile ilikopo hivi, sema refali. Kwa hiyo ile pia jana nimeona kwamba ni offside.
Ni offside.
Mchezaji alizidi. Sasa hivi ukizidi hata na kibega hivi, linesman anasema ni offside. Kwa mimi macho yangu ya macho matatu ya kurudia rudia, mimi ile nimeona ni offside.
Offside. Bwana, baada ya matokeo yale sasa, bado mmesalia nafasi ile ile ya pili. Utofauti ni magoli yale ya kufunga na kufungwa, lakini na mchezo mmoja dhidi na anayeongoza ligi Azam FC.
Ndio.
Watani wenu bana leo wanacheza leo, wanasema mtani hata kama akaoga akauramba akapendeza, Haendi mjini. Yaani namaanisha kwamba hakung'oi pale nafasi ya pili.
Afiki kabisa Posta Kariakoo afiki. Ataishia hapa Magomeni Mapipa hapa kama anatokea huko. Lakini kama anatokea Mbagala, tuseme anaishia wapi? Naweza tukamwacha kule kule Mbagala kwa sababu huku mjini atakuja kuchafua. Unajua kwamba klabu bingwa mwakani wanaoenda ni Yanga na Azam. Simba ataenda shirikisho.
Okay.
Ajapo wanasema kwamba sisi hivi sisi na Azam kama tunaelewana,
lakini mapema sana ujue hayo maneno.
Ndio hivyo. Hizo kwa sababu Simba sisi tumemzidi pointi ngapi unafahamu?
Okay, mpaka sasa mna 31, Simba na 23.
23. Michezo yake miwili tumemzidi, si ndio? Akishinda anakuwa na 29. Tunamaanisha kwamba akishinda. Lakini kama akipoteza hapa bado tutakuwa tunamzidi zidi mapointi kibao. Tuseme yani Simba yafikiria kumpata Azam, sio kumpata Yanga, au sio?
Ana game ya leo ni Mashujaa na Azam katika hizo mbili hizo.
Sisi NBC tunataka tuchukue mara tatu mfululizo.
Ligi hiyo.
Ligi ya NBC tunataka tuchukue mara tatu mfululizo kwa sababu ile kombe ni jipya. Mara kwanza tulichukua.
Okay.
Liko Jangwani. Likachongwa lingine, yani la mfano wale wakasema tu lile baya. Lile baya sisi tunalo. Wakatengeneza lingine.
Mkalibeba.
Tukalibeba tena tunalo.
Bado kuna lingine.
Sijui ndio ili tena linarudiwa tena, tunataka tubebe mara tatu hat-trick, tupige hat-trick makombe haya. Na si haba NBC wana pesa nyingi.
Okay.
Takriban milioni 100 ngapi?
Kama sio kama 400 600, yes,
600. 600. Alafu tukichukua milioni 600 Azam sisi huwa kila tukichukua kombe anatuzidishia milioni 200, sisi mikataba yetu sisi na Azam. So unajua na mkataba bilioni karibia 45 kwa hiyo anatuzidishia milioni 200. Kwa hiyo sisi tunakuja kuwa matajiri wapi Afrika?
Bwana.
Tuendelee na maswali.
Mimi nabaki kwa mtani hapo hapo.
Mtani sasa hivi
nabaki kwa mtani hapo hapo. Mtani kwanza leo anacheza na Mashujaa. Ni mechi ya kisasi kwa sababu mpaka sasa hivi aliyeko nyuma ya mwenzie ni mtani wako dhidi ya Mashujaa. Mashujaa jua ni mbabe wa Simba mpaka sasa hivi.
Mashujaa ni mbabe wa Simba na hivi Mashujaa amesajili, ana kikosi kizuri na amejiandaa kwa kweli katika hizi mechi. Na wamejiandaa kama alivyojiandaa Kagera. Kwa hiyo na yeye Mashujaa kajiandaa.
Okay.
Alafu wenyewe wanakuambia kwamba hapa hatoki mtu. Wanavyowatisha Lake Tanganyika wanavyowatisha ni kwa nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja na nje ya uwanja na vibuyu vyao kwamba hatoki mtu. Unajua shujaa katika historia yetu, shujaa ndo alomuua Simba. Yaani ili uwe shujaa zamani wa Masai lazima umuue Simba umkate mkia. Kwa hiyo sasa unaona wanacheza Mashujaa na Simba. Kwa hiyo Mashujaa lazima atoke bingwa.
Okay. Baada ya Mashujaa au Mashujaa wao wenyewe wanakuja kukutana na nyinyi. Mashujaa si anaweza kumuua.
Mashujaa muue Simba. Sasa akishamuua Simba, sisi wananchi ndo tunakuja. Wewe kwa nini umevunja sheria? Tunakutia ndani. Sisi ndio wananchi.
Huku mwiko huku.
Huku ndio nakwambia mwiko. Kwa nini umewaua Simba? Sisi tunakutia ndani, sisi ni wananchi.
Okay.
Na sisi uwezekani kwamba umuue Simba sisi tukuangalie. Simba sisi Simba mtoto wetu. Sisi Adam Simba hawa. Simba katoka bafuni kwetu najua.
Simba ni hawa.
Wewe ulikuwa hujui hilo?
Mimi kwa sijui hilo.
Simba amezaliwa kutokana na mifupa ya Yanga.
Okay.
Kwa ujeuri wao tu tukabidi tukagawe, wakaenda kule wakaanzisha timu yao. Wakaita huko Na Queens mpaka sasa hivi.
Okay. Bwana Bwana, tukiachana na hilo bwana. Jana wakati naiangalia ile mechi, moja kitu ambacho kilikuwa kimenistaajabisha au kunifikirisha ni kiwango cha striker wenu mpya Bwana Joseph Guede.
Yeah.
Wanasema kwamba huyu ni Hafiz Konkoni aliyechangamka kutokana na kiwango chake alichokionyesha jana.
Guede amefika Tanzania, ndio mechi yake ya kwanza amecheza Kagera. Mayele alikuja hapa mechi za kwanza, ya pili, ya tatu, tukasema huyu Mayele na Makambo ni mchezaji mzuri sana. Alikuja alishuka Aziz Ki hapa. Naye tukasema kwamba ni bom bom. Wameshuka wengi hapa. Kwa hiyo ile ni mechi ya kwanza. Ngoja acheze mechi tatu. Utamjua yule Guede ni nani. Maka alivyoingia tu alipiga kichwa kimoja hicho matata sana.
Nimeona pale amemlipa Msonda.
Matata sana. Kwa hiyo ni unamuona kabisa iko vizuri sana. Ile mechi ni ngumu. Sasa kama unasema Guede au walikuwepo kina Msonda, kina Nembo, kina Mzinze mbona hawajafunga? Kwa hiyo yani yule anakuja kuwa mzuri zaidi ya ambao hao walikuwepo.
Okay.
Ile jicho watu wamelenga kwa jicho la tatu kumchukua yule kumleta pale. Yule mchezaji mzuri sana. Hata Hafiz Konkoni sio mbaya kama vile tunavyombeza. Hafiz Konkoni ni mchezaji mzuri sana. Yaani tu bado hajafiti tu kutokana na labda sijui mwenyewe sababu zake zingine, na sisi tuna haraka sana. Unajua sisi Yanga hatutaki mtu kwamba tumzoee sana, tuzoee sana. Sisi sio kama timu Fulani. Mtu anacheza hapo mpaka anakuja kuwa kocha. Sisi hatuna hizo. So tunataka tuangalie mechi 5, 7, 8 umekizi, si kwa sababu Guede sisi tunataka acheze klabu bingwa. Sasa sisi tukiona kwamba mambo hayaendi sawa, sisi kuachana naye engineer kuvunja mkataba au ni shida.
Mapema tu.
Sisi hatutaki tufanane mpaka tupeane. Sisi tunataka tukusaini mwaka mmoja, mimi nataka miwili, mwaka mmoja miwili tubishane. Sisi tubishane nawe nani? Hii timu yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kiwango cha
Yule sio Saido. Kusema kwamba Saido tukuongeze mwaka mmoja, mimi nataka miwili, mwaka mmoja mimi nataka miwili. Baba hapo unaondoka.
Kumbe ndio inaendelea hayo.
Sisi sio kama Simba na Saido. Hiyo sisi hatuna. Sio mpaka mchezaji, mpaka kocha anakuja na kuamkia shikamoo, watu ndo wanasema bwana huyu kocha, huyu mchezaji sio babu wa timu. Yaani unakuwa baki na timu mpaka unazeeka na timu. Hadi watu wanakuja kusema huyu labda huyu kamati ya ufundi. Unajua kocha akija sometime akiwaona watu wametulia pale wako nje ya club anaweza kuamkia shikamoo.
Wachezaji sio dhambi lakini.
Wachezaji Huyo Saido usimamkie kocha mchezaji huyo.
Sio dhambi lakini.
Mchezaji. Sasa kocha anakuwaje mdogo mchezaji mkubwa?
Sio dhambi lakini.
Sisi ndo hatuna hizo. Sisi niko hivyo Mrisho Ngassa umemwona? Anaweza kucheza hadi sasa hivi Mrisho Ngassa. Anaweza kacheza ni sasa hivi yani wewe ni Mrisho Ngassa ukimweka sasa hivi Yanga anacheza na anafunga. Lakini kaondoka Yanga kwa heshima fresh fresh. Sisi tungebaki na Niyonzima basi. Kuna mtu fundi kama Niyonzima.
Bwana, watu wanajadili sana kiwango cha magolikipa wenu waliokuwepo Mshery na Metacha. Unaona kama viwango haviridhishi hivi kutokana na performance yao jinsi ilivyo?
Sikacheza jana Metacha.
Angalia jinsi gani
Wamemfunga goli
la offside lile.
Sasa si offside sasa. Metacha huyo hapo kacheza jana fresh. Kiwango kakionyesha vile vile. Mshery ndio sisemi, Mshery na Diarra wamepishana yani grade kidogo tu. Kwa sababu Diarra ni golikipa ambaye ni wa kimataifa zaidi. Diarra anacheza klabu yote duniani. Lakini Mshery umri wake anabidi ajifunze kwa Diarra kwa sababu Mshery akitaka kwenda kuwa golikipa mzuri kwa sababu ana kila sifa. Urefu, bado umri mdogo. Kwa hiyo ana haki ya kujifunza kwa huyu. Metacha kwa Diarra naye pia anabidi ajifunze. Ni golikipa mzuri kabisa Metacha.
Okay.
Labda Metacha mimi naweza kusema kwamba ni golikipa mzuri labda kwa kumkosoa kwa sababu kizuri lazima kikosolewe. Hata sukari ikiwa nzuri zaidi ukizidisha na kwa sumu. Kama Metacha ni labda miguu tu.
Okay. Miguu fitness, miguu kwamba hana
yake, yani kwamba labda anaporudishiwa mpira kama vile anavyorudishiwa Diarra, jinsi unajua Diarra ana control za miguu. Unaweza kumpapasa akatuliza afu akapiga akakupiga chengo sababu alishacheza ndani.
Okay.
Kwa hiyo unaona hivyo Mshery nayo sasa hivi anaanza kuwa hivyo yani kama Diarra. Kwa hiyo Metacha yeye bado hajakuwa zile fiti za miguu, yani kwamba anaweza yani kama kipa kawaida, lakini hawezi kumshinda Diarra. Hakuna golikipa yote Tanzania anaweza kumshinda Diarra kwa kutumia miguu, si ndio? Hivyo, lakini Metacha yupo vizuri, mrefu, mzuri, umri sahihi, yani yuko vizuri kwa kila kitu. Kwa hiyo sisi magolikipa, wewe unaposema magolikipa yetu hawapo vizuri, mwambie huyo anayekwambia hivyo katufunga kwa kutumia magolikipa.
Hivi sasa hivi nikikwambia ondoka na golikipa mmoja kati ya Metacha na Ayubu Lakred, unaondoka na nani?
Metacha. Hii Ayubu Lakred unapiga hapa na Rufiji goli au anatema tema hivi goli, mimi siwezi kuondoka na Ayubu.
Ayubu huyu huyu aliyefanya makubwa kwenye Champions League.
Ayubu mimi siwezi kuondoka naye.
Eh?
Bado hajakuwa mzuri.
Huyu Ayubu.
Mimi naondoka na Aishi Manula.
Metacha na Aishi Manula.
Aishi Manula ndo naondoka naye mimi. Yaani Simba mimi ukiniambia Ali Salim na Ayubu, mimi naondoka na Ali Salim. Yaani mimi Simba pale golikipa namba 3 mimi namweka Ayubu.
Yeye ndo namba
kwanza Aishi Manula, pili Salim, watatu Ayubu. Mimi nakwambia ukweli. Mimi siongei upinzani, niulize swali lingine la Simba hata kama na Yanga nipambanishe.
Kwa hiyo
Naweza nikakujibu la Simba kama.
Kwa hiyo kumbe kocha wa timu ya taifa kumuondoa Metacha kwenye kikosi na kuto kumpa nafasi Beno Kakolanya mbele ya Aishi Manula ni sahihi.
Sahihi.
100%.
Sahihi. Kilichomharibia Aishi Manula ni kufungwa 5 na Yanga. Na kwa sababu alitoka katika majeruhi, ilikuwa yapaswa kucheza ile mechi. Ilikuwa anapaswa kucheza Ali Salim.
Okay.
Lakini watu tu wamemweka mtu ametoka katika majeruhi alafu anacheza mechi kubwa. Unajue usimchukulie mtu mazoea, mpira una mazoea. Ile ni dabi. Kwa hiyo dabi haitaki mazoea kwamba eti kwamba Mkude alichezaga sana Simba na Yanga tumpange Mkude au nini. Yaani mfano. Kwa hiyo ile ni dabi. Kwa hiyo Aishi Manula siku ile ilikuwa anapaswa kwenda nje.
Mpishi Alisalimu ambaye alikuwa anatoka kwenye ubora wake.
Okay.
Alafu kwamba Alisalimu bado viungo vinanyoka. Kwa hiyo huyu blaza sasa hivi ndo anaanza kuja kwa vizuri kurudi Aishi Manula wake, kwa sababu kila siku anacheza, sasa viungo vinaanza kujiachia. Kwa hiyo Aishi Manula katika magolikipa wa ndani, Aishi Manula ni namba 1 katika golikipa wa ndani.
Katika magolikipa wa ndani.
Ukiacha Diarra. Kipa ukimtoa Diarra ni golikipa wetu sisi. Aishi Manula ni namba 1.
Yaani unazungumzia magolikipa wazawa.
Wa Tanzania wote Aishi Manula ni namba 1.
Tuliweke sawa sawa, ni magolikipa wazawa.
Golikipa wazawa katika Tanzania, Aishi Manula ndio golikipa namba 1. Namba 1 kwa sasa hivi.
Backup yake pale unamweka nani?
Msheri.
Msheri.
Alafu nakuja na mtoto mmoja tu Aliziwani. Alidani tu Aliziwani ni mtoto. Alikuwa anacheza EF yule dogo. Mfupi.
Okay.
Nani yule alitoaga goli Mayele akafunga ile pasi hivi. Yule mgolikipa mzuri sana. Yule dogo. Kutoka Aishi Manula kuja Msheri, afu na mimi namfuata namba 3 yule dogo.
Da, nimesikitika sana Metacha ingia hata kwenye tatu bora za magolikipa wa ndani.
Au magolikipa wa ndani bado Metacha hapo. Mimi nakwambia Msheri anakuja yule dogo. Labda ndo tutakuja kufuata yeye kwa Metacha.
Okay.
Tuna kazi kubwa mzima Dida.
Dida.
Dida leo usimuache.
Tuna kazi kubwa sana ya kutengeneza makipa na washambuliaji eh? Sababu mpaka sasa hivi mshambuliaji wa taifa ni John Bocco ambaye ameenda mwishoni.
John Bocco sasa ukitoa John Bocco labda uje Mzize sasa hivi. Yaani kwa macho ya haraka haraka hapa huwezi kuona nani kwamba anaweza kumlisi John Bocco na nani? Labda ni Mzize ndo anakuja, na Mzize anacheza staili zile za John Bocco. Ukimwangalia ukimbiaji ule uzito ule nini sijui nini kama John Bocco.
Okay.
John Bocco atafanya makubwa katika nchi na wala tusimbeze.
Nimesikitika sana.
Na yule kacheza Simba tu ana umri wa kusema kwamba ndo mzee. Sisi tumezoea kwamba mtu acheza sana Simba. Unaona Mkude hapo? Unaweza kusema mzee kwa sababu kacheza sana Simba, kumbe wala sio mzee.
Nimeona juzi bwana mpewa dakika 90 zote.
Mkude yupo yuko fiti kweli kweli. Mimi nakwambia Mkude yuko fiti.
Ise. Bwana nimesikitika sana. Ilikuwa ni ile mechi, ilikuwa ni mechi ya lini ile mlicheza kwenye FA pale Chamazi pale. Ilikuwa ni mechi gani ile? Ilikuwa ni ile ya Housing, ilikuwa ni Housing wale Housing.
Housing. Mkude alitia fataki moja kali sana. Goli hapa na Rufiji Kibiti nilikaingia.
Inaonekana hamna kikosi kipana nyinyi.
Kwa nini?
Kwa sababu msingemchezesha Mzize ambaye anaumwa red eyes.
Mzize alikwambia anaumwa yule.
Si alikuwa anaonekana, picha zilikuwa zinatembea kabisa.
Sasa namba 9 Msonda alikuwepo yupo. Alikuwa yupo.
Alikuwepo.
Alikuwepo.
Hakuwepo.
Hafiz Konkoni ndio alikuwa yupo. Wedes ndio alikuwa anatambulishwa. Sasa ndio namba 9 katika hao namba 9 wanamlisi hao watu wote walikuwa wapo. Ikabidi acheze yeye namba 9. Na kati ya hat-trick. Sasa hivyo mtu anaumwa macho kati ya hat-trick.
Alafu mtaacha lini tabia hizo za kutambulisha wachezaji kama wake za watu?
Style hizo, yani lazima uifuatilie Yanga popote ulipo. Yanga ni klabu kubwa ambayo afu watu wake wa nyuma pale vijana wadogo ambao wana ubunifu wa hali ya juu. Wana akili sana. Kwa hiyo ni style za kufuatilia mchezaji, ni akili ya ziada. Usione vitu vya mchezo, ni akili. Kama vile unavyokuta Ali kama anavyokuambia Baka Day, sijui nani day, zile kuna watu wanamzunguka ambao wanatoa ule ubunifu.
Okay.
Afu anakuja kusema. Lakini wale watu wapo nyuma ni watu wenye akili hali ya juu. Yaani Yanga kuna watu wenye akili kabisa. Kama unavyomuona engineer. Ni watu ambao wana akili ya ajabu. Engineer hujakaa naye, hujapata bahati ya kukaa naye dakika 10 ukazungumza naye mambo yake.
Yuko very bright.
Mangungu ndo bana anajifunza kwa engineer.
Kuna darasa anapewa eh?
Maana engineer ni kiongozi. Yule ujue ni mwenyekiti wa klabu Afrika eh? Vilabu vyote unavyoviona. Hata jana ile ndio maana mwana engineer sasa hivi anakuja kama yule rais wa CAF.
Patrice Motsepe.
Kwa hiyo akiona ile AFCON pale. Ile AFCON anavyoiangalia ni wote zile timu zake, si ndio? Sasa ndio muona engineer jana alikuwepo pale. Usimwone kwa sababu kwa ajili ya Yanga, zile zote klabu zake.
Okay.
Kwa hiyo engineer zile zote klabu zake zilizocheza pale ndio maana anaziangalia. Ndio maana engineer ukimuona atabasamu wala nini anaangalia. Kwa sababu sasa hivi ni klabu zake zote. Ametoka Suluhu, amefly, klabu zake zote zimetoka Suluhu. Kwa hiyo ukikaa na engineer dakika 3 wewe unaingiza madini. Engineer ni kama Ruge.
Mtaba.
Vitu wana vitu kutoka kichwani, wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Engineer na Ruge ni kama baba mmoja mama mmoja.
Ni kama Gamondi anakuja kuwanyang'anya hivi ubingwa wenu ambao mmechukua back to back mara mbili. Kwa sababu mpaka saa hizi ngao ya jamii mmeikosa.
Huku kwenye ligi huku mambo yanaanza kuwa magumu, sare ndo zinaanza hizo.
Sare si moja tu hiyo nani?
Ndo mwanzo huo.
Kagera alafu mbali kule tumekuja kuchukua pointi moja, alafu timu zilipumzika hapa miezi kadhaa. Gamondi anakuja kutupa ubingwa. Mimi nipo hapa. Nachukua ubingwa, hamna shida. Hakuna anatuweza sisi. Kwa sababu sisi ili uchukue ubingwa jitahidi wafunge Simba na Azam.
Basi.
Azam nimepiga, si ndio? Ngapi?
3.
Simba nimepiga ngapi?
5.
Sasa ukijumlisha wote wawili mafunga goli 8.
Si bado raundi ya pili.
Na tunapiga ili uwe ubingwa lazima wapige hao. Kija Azam napiga. Simba mimi kija napiga. Alafu tunawapambanisha wenyewe tarehe 9 Simba na Azam. Tunangoja hapo wapigane au watoe suluhu, sisi hatujui.
Na mpaka saa hizi hawajatangaza uwanja ni wapi. Tunaiambia nini bodi ya ligi na TFF? Mpaka sasa hivi tarehe ya uwanja nani, tarehe imetajwa, uwanja hamna.
Tunawaambia kwamba watangaze mapema kwa sababu sisi mashabiki sio wa Dar es Salaam tu ambao tunaweza kuja kuiangalia Azam na Simba, bali kuna washabiki wengine kutoka mikoani. Kwa hiyo lazima uwaambie mapema kama ni uwanja unachezwa Zanzibar, uwanja unachezwa Lindi, uwanja unachezwa Mwanza, ili watu wajijue kuchangishana huko wanapotoka, kwenye mabasi yao kwamba ni shilingi 50,000 60,000, ili mashabiki wajue tunaenda kucheza rangi tatu Mangulile.
No. Okay.
Wajue jinsi sisi mashabiki jua tunajipangaga kwamba Yanga au na KMC wanacheza Kigoma. Kwa sisi tunajua tujipange vipi twende Kigoma. Kwa hiyo bodi ya ligi itangaze haraka sana, hata kama kesho Jumapili au Jumatatu izitangazwe ili watu wajue Azam na Simba wanacheza uwanja gani, kama ni Benjamin ama Chamazi.
Hivi Simba ikienda kucheza mfano na Azam, ikienda kucheza na Azam mfano uwanja ukapangiwa Amani kule Zanzibar, Unaenda?
Zanzibar. Simba na Azam naenda, naenda.
Unafuata nini?
Mimi naenda.
Timu zote hazikuhusu, unafuata nini?
Mke wangu si Simba.
Ah, unaenda kumwakilisha.
Support wife. Naenda naye.
Ah, kumbe wewe unaishi na Simba ndani ya moyo wako.
Mke wangu Simba.
Ah, ndani mkeo si yuko ndani ya moyo wako?
Ya.
Kwa hiyo unaishi na Simba ndani ya moyo
Nilikwambiaje kwamba Simba si hao? Simba sikatoka ubavuni kwetu, sasa mimi nakukataaje mtoto wangu wife?
Aise. Mimi nadhani bwana tuna mengi sana ya kuyazungumza, ya kuyajadili, ya kuongea, kupiga story. Bwana mimi inabidi siku moja nikuite kwenye face to face. Unajua face to face ni kipindi ambacho kinaenda mpaka masaa 2 huko.
Okay.
Yani tunafunguka pale mambo ya kifamilia, binafsi.
Sasa.
Yani ulianzaje anzaje maisha, ulisoma wapi, mambo kama hayo.
Wife nilimpataje siku ya kwanza?
Ulipataje pataje? Yani unafunguka ujue kila kitu.
Nafunguka, hamna shida.
Kwa hiyo hapa sisi tukiendelea kuyajadili hayo inaweza nikajisahau hapa tukapiga face to face bwana.
Au weka mabano tu siku ya wife tutaongelea siku nyingine.
Basi sawa bwana. Bwana karibu sana.
Asante.
Bwana nilikuwa hapa na Official Mume, tumepiga story mbili tatu ambapo jana tulishuhudia mchezo wa Yanga akitoa suluhu ya kuto kufungana pale Kagera. Mimi naitwa Morris kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera niko na mtu chuma Claudio Polcup na hii ni Kishamba TV.